Taarifa ambazo mmezitoa kwenye peji yenu ya Instagram juu ya kuachana na nyota wenu Duncan Nyoni pamoja na Abdul Samadi, huku golikipa Jeremia Kisubi akitolewa kwa mkopo kwenda klabu ya Mtibwa Sugar.
Ndio.
Kwa undani wa taarifa hizi zikoje haswa, Ahmed Ali?
Ni kweli tumeachana na wachezaji hao watatu. Tumeachana nao moja, kwa maana ya Duncan Nyoni tulikuwa na mkataba naye, lakini tumevunja mkataba naye baada ya mazungumzo pande zote mbili na ameshalipwa stahiki. Lakini tulikuwa na Ibrahim vunja mkataba naye amelipwa stahiki zake, na sasa yuko zake Azam FC anakula maisha. Na mchezaji mwingine ni Abdulsamad Kasim ambaye naye pia tumevunja mkataba naye, ameshaondoka kurejea kwao visiwani Zanzibar. Hao ndio ambao tumeachana nao moja kwa moja. Mlinda mlango Jeremia Kisubi, yeye tumempeleka kwa mkopo kunako kwake Mtibwa Sugar na atakuwa huko hadi mwisho wa msimu huu. Kwa hiyo hao ni wale ambao tumeachana nao, lakini mpaka hivi sasa tuna wachezaji watatu ambao tumewachukua kwa ajili ya kuangalia. Tuko na Tenena Chek Morocco, huyu ni winga wa kushoto huko Ivory Coast kwa hapa. Na jana yetu dhidi ya Mlandege alicheza. Kwa hiyo ni jukumu la mwalimu kujiridhisha kama anatufaa ili tuweze kumpa mkataba. Lakini pia tuko na Shibub Sharaf Aldin, naye pia amecheza mechi ya jana. Ni jukumu la mwalimu kumwangalia na kutoa tathmini yake ya kitaalamu. Na jana hiyo ameongezeka mchezaji mwingine kutoka Nigeria anaitwa Eto. Leo atafanya mazoezi kwanza, na kama atakuwa vizuri basi kesho Mungu akijalia nafasi ya kucheza. Kwa hiyo hao ndio ambao tunawatazama kwa hivi sasa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi.
Okay, lakini Ahmed Ali, kwa namna ambavyo umeeleza Jeremia Kisubi pamoja na Abdul Samadi la mchezaji mwingine Duncan Nyoni, mmesitisha mkataba ni kwa sababu huenda hawajafiti ndani ya kikosi cha kwanza cha timu ya Simba. Vipi kwa wao ambao mmeweza kuwasajili kwa hivi sasa, mna uhakika ni kwamba watakwenda kufiti kwa mipango ya Pablo?
Na ndiyo maana tumewapa muda wa kufanya majaribio. Tutawaangalia kwenye mechi takriban 4 hivi za hapa za Kombe la Mapinduzi. Tumewaangalia wawili jana kwenye mechi dhidi ya Serengeti, tutawaangalia tena kesho kwenye mechi dhidi ya Mlandege, tutawaangalia kwenye mechi ya nusu fainali na mechi ya fainali pia. Mechi 4 hizo zinatosha kabisa kufanya maamuzi. Kwa hiyo tutapata majibu kamili baada ya matokeo hayo, na sababu kubwa ya kuwapa mechi hizi za kuangalia ili tujiridhishe kama wanatufaa, kwa sababu tunakoelekea huku sasa ni msimu wa maamuzi ama ni kipindi cha maamuzi. Ndio kipindi cha kuchukua ubingwa hiki, ndio kipindi cha ligi kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo tunahitaji watu sahihi wa kuja kuingia kwenye mfumo moja kwa moja na kuisaidia timu.
Okay, asante sana Ahmed Ali.